Jumamosi imekuwa siku ndefu ya kurushiana maneno kutoka pande moja kwenda pande nyingine. Hii inasema lile na hii inasema hili. Na kama unavyojua katika vita bwana, kama ni picha basi wanatafuta zile picha mbaya mbaya. Hawawezi kutafuta picha nzuri nzuri, wanatafuta mbaya ile ambayo ulitoka vibaya. Kwa hiyo vita ambavyo tulivianza asubuhi kuvielezea kati ya Mange Kimambi na Zari The Bosslady vimeendelea kwa siku nzima hii ya leo. Wao vile vile wameendelea kutupiana maneno hapa na pale, lakini pia mashabiki wa pande zote pia wamenunua vita wakishambuliana kama kawaida. Mashabiki wa Mange Kimambi na ambao of course ni maadui wa Zari The Bosslady, wajua hizi timu tena Team Hamisa nadhani yote imekuwa upande wa Mange. Wamefukua makaburi kuonesha picha za zamani za Zari The Bosslady, na ilivuka kiasi ambacho wakawa wanashambulia watoto na mambo kama hayo. That's bad. Na kila mmoja amesema watoto tuacheni, kwa sababu kama unavyojua katika yale mashambulizi ya Zari kwa Mange alikuwa amewaweka pia watoto wake, na yeye Mange akawa amejibu kwa kuwashambulia watoto wake, lakini sasa hivi amefuta. Bila shaka watu wamemshauri kwamba ondoa bwana, mshambulie mwenyewe, watoto hawahusiki na hizi vita. Mambo yamekwenda hivyo, lakini Zari The Bosslady amemuita mpiga picha wake maarufu sana bwana Access Films, kampuni hii ambaye ndio huwa anampiga picha ili kudamshi kidogo mtandao. Ameposti picha kadhaa akiwa katika nyumba yake, na katika moja ya picha ameandika caption hii akisema, wenye comment za toka kwa nyumba yetu, tabia za kuzaa na wanaume bila kutumia akili sio tatizo langu. Nilitumia akili zangu kama mimi kununuliwa nyumba na watoto wangu. It's a future investment for kids, for the kids. Kumbuka nyumba ninazo 4 hapa South. Mwenye uwezo wake aje anitoe. Hashtag life is Gucci. Naona maneno hayo ya Zari The Bosslady kwa wale ambao wanasema oh, hiyo nyumba unaoishi ni ya Diamond Platnumz, wewe mwenyewe huna lolote na mambo kama hayo. Lakini amesema kwamba nyie ambao mna wanaume alafu hawafanyii hivi, bas that's your problem. Lakini yeye ana akili ya kuweza kumfanya mwanaume aingie mfukoni na kumnunulia nyumba kwa ajili ya watoto wake. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi pia naye ameposti video hii hapa akirusha dongo jipya kwa Zari The Bosslady.
Nasikia leo South Africa kuna mtu hot flash za menopause zinamjia double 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 double. Ehe, anavyopenda ucelebrity. Mama, tumesha kusahau. Your days are gone. Bye. We don't know you no more. Hakuna mtu mwenye time na wewe tena. I know inauma, I know inauma.
So mtazamo wako ni upi katika drama hii? Tupia comment yako na subscribe kama kawaida ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.